Nyumbani Kwanza.
Niseme tu kama kamisheni na kama jeshi la polisi tunatambua umuhimu wa taasisi za kiraia na zisizo za kiraia katika maendeleo ya taasisi zetu hizi, hususan jeshi la polisi. Kama tunavyofahamu kwamba jeshi la polisi tuna changamoto nyingi, bado tuna mahitaji mengi kama kamisheni, lakini kama chuo cha polisi tunahitaji vifaa mbalimbali vikiwemo vya chuo, vikiwemo vya hospitali. Tuna hospitali yetu hapa, tuseme ni kituo cha afya, lakini kwa sasa ni kama kimezidiwa kwa sababu kilivyoanza na kilivyo sasa ni tofauti. Tulianza tukiwa tunahudumia watu takriban nadhani kuanzia 150 mpaka 300. Sasa hivi kwa mwezi tunatibu karibu watu 3,000 mpaka 3,000 na kitu. Lakini ukiangalia miundombinu iliyopo bado iko vile vile. Kwa hiyo nimetoa mfano huo, ni eneo moja. Na bahati nzuri ni kwamba huduma sio tu kwamba zinawahusu polisi na familia zao, lakini hata jumuiya inayotuzunguka inafaidika na huduma hizi. Kwa hiyo nimetoa mfano huo, ni eneo ambalo pale ambapo hali itaruhusu, tunaomba eneo hilo liangaliwe, kwa sababu tunapoimarisha afya za askari na familia zao, maana yake tunatengeneza mazingira ya askari hawa kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi na kwa moyo wote.
Niombe jambo moja, mrajisi wa asasi za kiraia hizi ufanye kazi kwa karibu sana na wakala wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kuweza kutambua maeneo ambayo wananchi wanahitaji uwezeshaji, ili basi serikali kushirikiana na asasi mbalimbali zinazojitokeza waweze kuchukua maeneo hayo na kuwasaidia wananchi. Tayari serikali inafanya kazi kubwa sana. Wakala huu umeandaliwa, umeanzishwa na uwezeshaji unafanywa katika maeneo makubwa matatu. Wananchi wanawezeshwa kwa mitaji kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini serikali iliona kwamba mtaji pekee kama huna ujuzi inaweza ikawa shida. Pia wanawezeshwa kwa kupatiwa mafunzo mbalimbali ya kuwezesha kufanya shughuli zao hizi za kiuchumi.